Hi, sasa ni wasee, leo nataka kuwapeleka moja kwa moja hadi capital city yetu huku Germany ambayo ni Berlin. Watu wa history, leo ni siku yenyu. So mnaona na try kuonyesha karoom hapa. Hii ni Airbnb ya kawaida huku Germany, si kaa zile za Kenya. Lakini sisi wote tunajua zile za Kenya hazikuangi za wavisitaji, watu wanakuja kuvisit, zinakuanga za maoga wanachukua alafu wanakudanganya ni apartment yao. So a friend of ours alikuwa anakuja kutoka Australia, akasema yeye anataka kuona Berlin. Her name is Grace, ametoka Kenya pia. So tukadecide juu tulikuwa two families tuchukue ka Airbnb, na si mnaona ni kasupu. Kasupu ilikuwa na 3 bedrooms and it was perfect, it was perfect. Tulijibamba, ilikuwa na kila kitu. Yani huku ni mahali pa kukula na kulala tu, sio zile zingine tunajua. Si unaona they are not so posh. Iko tu sawa, iko tu sawa, iko comfortable. Hapo mnaona kuna TV area. Hii ni bedroom ingine, hizo zingine I hope mmeziona hata kama nilikuwa napiga moshene. Anyways, so tukaamua tuende tukaone some of the historical places huku Germany. Yes. Tukaamua hizo siku tutakuwa huku Berlin pia tutatumia public means kwa sababu it's more convenient na most of the places ziko mahali zimekaribiana. Alafu mtaweza pia kuona our public means, ama sivyo? Tumefika station ya kwanza ambayo ni TV Tower. TV Tower inaitwa pia a symbol of communist power. Iko place inaitwa Alexander huku Germany ama huku Berlin, and location mingi za ma TV na ma radio zo broadcastiwa huku. Watu wanakujanga hapa ni kama historical or tourist site. Iko mrefu sana, it's the tallest. Hii ndio mrefu sana huku Germany na the third tallest in European Union. Iko na urefu wa 368 meters. Alafu the view itself it's so good. Alafu kwa ndani kuna lift, kuna hoteli huko juu unaweza panda uende uview the whole of Berlin from up there. We wasee kuja huku kujibamba. Rudi na huko. Guys, mumeona? Huyu ndio Masai girl. This is our model. Guys, angalieni tu, angalieni hiyo tu view. Mnaona hiyo TV tower na hii world clock. Sasa tuko hapa kwa world clock which was a walking distance. Si mnaona? Iko pia Alexanderplatz, alafu inaitwa Urania World Clock. Watu hukuja hapa kupigwa mapicha ukiwa na date maybe na msee ako Berlin anakuita. Alafu iko na 148 major cities from around the world. As in inaonyesha time ya more than 148, ni more than ama ni 148 anyhow. Hey, ilikuwa supu pia, alafu ilikuwanga place poa sana ya kumake picha. Alafu of course kuna watu hapa chini wanacheza muziki, si unajua hawa watu huenda kuwa kwa street. Alafu the fact that unaona TV tower, wacha tu, wacha tu.
Ati natembea aje?
Alafu tukitembea tembea tu pia kwa
Eh?
Eh, bila kazi la kufanya.
streets. Tuko kwa streets.
Ati bila kazi ya kufanya leta kinda bagi.
Hizi ni streets za Berlin. Hii ni hiyo tu place ya Alexanderplatz.
Enda.
Eliana.
Nimeshaiona
So hata sijamaliza kuwapigia story za watu wa streets, hawa ma artist wa streets. Hapa kuna mmoja ndio huyo hapa anacheza music. Hapa Grace alisema hawezi toka Australia huko kwote alafu akose kuimba show. We, wacha tu watch.
Eliana, come tanzen. Ambia Eliana aende ya dance. Hey!
So next tunaenda kwa Brandenburg Gate. Hapa imebidi tuchukue train kwa sababu it's on the other side. Alafu tukachukua underground train. Hizi train za Germany zinakaa hivi kama kawaida, hatujaitikishwa kurecord watu, so inakuanga ngumu sana kurecord places ziko na watu wengi. Alafu hapa sasa tuko huko underground. Najua mna imagine ma underground. Hapa ndiko kuna hiyo the Brandenburg Gate. Tutapanda sasa juu, alafu sasa Muende muone the Brandenburg Gate. Alafu niko excited venye hata na vlog hii vlog na Kiswahili. Anyways, ndio hii gate, ndio hii gate. Najua mtu yote anajua history ama anasikianga of Berlin. Ukisikia anything to do with Berlin, the first thing unakumbuka ni hii gate. Mtu yoyote, it's the most famous landmark. Hii ndio the most famous thing kila mtu anajua Germany, hii ndio inapiganga tu kwa kichwa. Alafu watu wote wakikuja kutembea Berlin ama Germany, wote wanataka kwenda kuona hii gate mahali iko. It's a symbol of German division during Cold War. It's now a national symbol of love and unity. Ilikuwa imewekwa place, ilikuwa restricted kitambo. Alafu watu wa East na West Germany hawakuwa wameitikishwa kuenda kuiona. Venye wall ilianguka, after the fall of the wall, hii gate ikakuwa a symbol of Germany unity. Alafu hii place yenyewe mnaona venye ni supu? Si mnaona venye ni supu? Anyways, hapa sasa ndipo tulijibamba vilivyo. Tulikuja hapa tukapigwa mapicha. Mnaona hata hiyo surrounding yenyewe venye inakaa poa. Mi nilikuwa tu nimebambika. I've been here for so many years. Nilikuja of course mwanzo mwanzo, but I had no idea. Sasa saa hii ndivyo nabambika na the whole thing. Nisikie mtu akisema ati, "Oh Ruth, umenona tena na venye umeexercise." Hapa ni last year, ni last year yenyewe. Hii video imekuwa kwa drafts, nilikuwa nimeipanga.
Ndio before hiyo ingine sasa. Wewe toa miwani. Sasa nataka tukae hapa nikaa, lakini kuna jua ungevaa. Sasa hapa ndio tutoke na mwangaza. Rukeni. Nafika juu. 1 2.
Kuna watu wanatoka chini hapa kweli?
Hata si kutoka chini.
One, two.
Ngoja. 1 2 3.
Okay, Ruth, kuja utupige na wewe.
Style.
Si nitakupea ingine na kofia.
Change style. Change style.
Wapige.
Kuja.
Pigeni kwanza.
Ah, usikate. Na usikate Brandenburger Tor.
Sinaona ni poa Timo. Sawa, badilisheni. Ah, umegeuza simu. Simu bishane venye mnabishana.
Kuja. Kangaroo. Kangaroo kubwa. Kuja tu jishikilie huyu mwenye anakatalia chini.
Mwenye short.
Zinatokea poa.
Okay.
Haiko na passport.
Imagine hapa tubebi tulikuwa tudogo. Huyu ni Eliana akifeed sister yake. Hii ilikuwa late last year. Ilikuwa last year hapo mwisho.
So Grace, how does it feel to be in Germany?
Oh, it's just awesome. I just love the journey and the travel. I can't regret even a single minute. It's a very beautiful place and so many places to see. It reminded me of so much history that I haven't, I have to go back and watch some documentaries about Germany, Second World War, a lot to learn.
And what do you think about the German people?
Oh, the language. I don't want to say anything, but at least you get some people who can speak English. So it's worth. And German people, I haven't explored much, but they are nice people, I would tell.
Okay, and what about Berlin City?
Berlin, I'm still exploring. Oh, but a lot to see. It's a beautiful city.
Yeah, nice. Our model, guys. Eh? Our fashionista model. Last time you were in Berlin ilikuwa lini? Mtu auzanga.
2019.
Mtu auzanga aje?
When was the last time you were in Berlin? Or have you ever been to Berlin?
Hi, Satya.
Hi.
Have you ever been in Berlin?
Yes, I've been to Berlin. The first time was 2018, and also 2019 I had traveled for work. So yes, I've been here, but I never took time to tour as a tourist because work was hectic. I was coming for ITB Berlin, but now it's good to just walk around and take a few photos. So yeah.
And what do you think about Berlin so far?
Oh, it's nice, excellent international city, a lot of people, English speakers, so it's good. And also this time it's not so cold because usually The number of times I've been to Berlin was in March, so it was very, very cold. So today the weather is really nice, like the sun is out, so I like it.
Nice, and we still have a long day to go, so
I'm looking forward to it.
So we are going to come back with our fashionista. Wait, wait, wait. The Brandenburger Tor.
Ndio nasema
Tor and gate.
Naini? So we are going to go through the Brandenburger Gate.
Brandenburger Tor.
Gate.
Tour.
Ingine tushafika parliament.
Hmm?
Tunavuka, si ndio hii parliament?
Parliament iko? Hii yenye huko kuna bendera ya
Si ndio hii?
Ile building sasa watu wanatembea mguu hivi mpaka
Si ni parliament?
Grace, umeona parliament?
So ukitoka tu hapa nje ya gate, ukitoka tu hapo nje, ukiangalia on your right, no, on your right side unaona parliament kwenye hizi malaws hupitishiwa, alafu on your left unaona makaburi. So sisi tukaamua tuende kwa makaburi kwanza.
Eliana, give me your hand. Satia shika huyu. Ati pipi mark. Wewe unakuanga na maneno gani?
Kuna place.
Guy, namwachilia nafikiria umemshika kumbe amejiachilia kwote.
You can see guys, tuna approach the memorial of the murdered Jews of Europe. Usiniulize waliuliwa aje. Murdered Jews, also known as the Holocaust Memorial. Hii place unaona hizi zote ni makaburi za wale maJews waliuliwangwa. Alafu ilijengwa na Peter Eisenman, yeye ndio aliwin. Huyu ndio architect aliwin. Ilikuwa competition na yeye ndiye aliwin. Ilifunguliwa in 2005. Iko na 19,000 meter square. Alafu alijenga 2711 graves with different heights. Si unaona? Hizi zote ziko na heights different. So this is also hii pia ni tourist attraction place yenye watu wao kuja pia huku kuiona, alafu wanapigwa mapicha, wanabast kwa jua. Najua hai make sense. Niliwaambia mimi story za makaburi, lakini kama kaburi inakaa hivi si mbaya sana.
Our firstborn son. Eh? Our firstborn son. Unajua kwanza hujatoa speech. Eh?
Unaona hapa mtu hata ukipigwa picha anataka jua hata.
Alafu it's also a place of remembrance and warning, watu wasiuane tena. Alafu nakumbuka hao watu ambao waliaga.
Hata 50. Lakini siku hizi sijui nilipiga ukuta wapi.
Na wewe ningeingianga hiyo moja TikTok.
Guys, alafu wacheni niwaambie, nikiwa kwa harakati zangu hivi tu za kuchukua content, guess niliona nini? Guess niliona nini? Unaona hii building iko hapa? Wacha hiyo gari pite. Hii building iko hapo, kwa hiyo gari ya red hapo mbele, hiyo building ya yellow. Hapo. Imagine hii ndio American Embassy huku Berlin. Imagine waliangalia tu place wanaweza chukua, wakaona hapa security ni tight, wakaona hapa kwa hii nini memorial, unaona Alexanderplatz iko hapa, tumetoka Brandenburg hapa, wakaona this is the perfect place. Hawa watu wanajipenda sana, si ndio hii up close saa hii, si ndio hii, ndio hii. I had to zoom it. So from here tukaamua kwenda parliament kwenye hizi malaws zinatengenezewa. Unaona ile building iko pale na kabendera ka European Union juu. Ziko tu the same place, the same place next to Brandenburg Gate. Hapo kando yake, hapo ndipo nini iko parliament.
It was a good idea kukuja na public means 'cause siwezi imagine tukijaribu kuconnect hizi places zote na gari ama kujaribu kutafuta parking. We alafu before tufike parliament, Grace akaamua kununua nini? Kununua souvenir.
Songa kidogo. Kulikuwa na wall imeseparate East Germany na West Germany. Ilikuwa imeseparate nini yote inaitangwa Berlin Mauer, Berlin Wall.
Okay. Mm.
So this yeah, so this part after imeanguka,
Oh, Berlin Wall. I have heard of Berlin Wall. Mm. Mm.
hii ikakuwa symbol of unity.
Okay.
Then sasa hutu ni two pieces maybe to that time that
Your wall.
Nisirudie hiyo statement. It is very important.
what important. We'll do a voiceover. We'll check from the history.
No, you tell us what's that. You explain to us.
I'm not explaining.
This is a stone that came from the Berlin.
Ngoja we umeshika sasa tuambie.
So this is a part of the Berlin Mauer. So they are selling the pieces because before 1989, the East Germany and West Germany were separated. So after the wall came down, they took some pieces and they are from the famous Berlin Mauer, and they are selling these souvenirs to tourists and so on. So these are part of it. When you have it, you have part of that wall.
Aiya.
Hey, next wase tuko nje ya parliament. Hii ndio parliament ya Germany from outside. As you can see hapo kuna kabendera ka Ujerumani. Mama, poleni sana, but my daughter is here when I'm trying to do the voice over. And she's like imitating me. Anyways, hii ndio parliament ya Germany. Unaona hizo structure venye imeungwa ikaundika. Imejengwa ikajengeka. Anyways, this is from outside. Wacheni niwaonyeshe, tuache kupiga hapa kelele sana.
Leta hiyo simu yako love.
Na of course pia hapa matourist wanakuja kuchukua mapicha, mavlogger kama mimi wanakuja kuchukua tu video. Yes, and this is the front view, wadau, angalieni yaki venye ni supu. Alafu leo weather imeitikia, ilikuwa imeitikia on this day. We. So I think kuna watu walikuwa naitikishwa kuingia ama kuna venye unaweza ingia huko ndani upige tour, but sisi hatungeingia juu ya watu hii. Yes, this is not an extra view in the neighborhood.
Hizi miti.
Wewe unapenda Herbst.
Nini?
Eh, napenda herbs kwa sababu ya
Ni Satiana anapenda Herbst.
it's beautiful. Simu yangu nipigie hizo miti.
Yeah.
Mite. No, it just looks beautiful. The green, the yellow, the brown, the red.
Hii ni
So guys, nimesahau kumention Bundestag inamaanisha parliament, na hapo nje ya Bundestag kuna underground train. Lakini before tushuke kwa train tumeona hii view tena, hii view tena, tukafikiria itakaa poa sana na kapicha, na ndio tunapiga sasa before tuende nyumbani ama tuende on the other side tukaone what's there to see. Alafu hii place ni supu.
Okay, mbele. Ati yenye inaenda wapi? Hii haiendi Hauptbahnhof?
Sijaangalia.
Ni wapi? Timothy.
Umenichukua peke yangu nikivuka vuka huko.
Ndio, mkiwa na Eliana umebeba kitoto kikubwa.
Take time nayo itoke poa.
Guys, kwa wale hawajui, hii ndio the main train station ya Berlin. Ni Berlin ama ni Berlin? We, tuseme ni Berlin na Kiswahili. It's big, it's huge, it's beautiful. Ni supu sana by the way. Hata sijaiangalia na hii angle. So naiona kama nyinyi leo. Anyways, wacheni tu explore. Tuko na manjaa. Lakini kusema ukweli, this place is big. Hii subway ni kubwa sana. Huwezi compare na hii yetu ya huku Hamburg. Hii ni kubwa vizuri, alafu iko busy, iko busy, lakini ni supu sana.
Si tukule kwanza then ufanye hizo vitu.
Si tuende, si tungekuwa tushaenda huko tunakula.
Tafuta, mimi nasikia harufu.
We, vile njaa imetukimbisha huku tumeamua tu tukule fish and chips huku kwa Subway ndani. Na si niliwaambia last time Subway huku ndiko sasa huko kwa kina mama Nyaguthie huko kwa kibandaski. Sasa hii inakuanga kama kibandaski, lakini wacha niwaambie hii chakula ilikuwa tamu. Lakini sijui kama ni juu tulikuwa na njaa, but ilikuwa tamu. Anyways, from the Subway ndani, angalieni tu. Angalieni tu sasa, tuko fiti, tuko seti, tumeshiba, tumebakisha tu madrinks ndio tunang'ang'ana nazo huku nje. Tunatafuta, tunataka kuona kaa tunaweza enda place ingine. So hapa tunataka kuchukua train ingine itupeleke kwa checkpoint. So tutaenda kwa checkpoint na najiuliza SGR tutaifika hapa? Tutaifika hapa? Ndio hii checkpoint hapa. Checkpoint iko hapa, kwa hivyo tutaenda 1 2 3 ndio station tatu ndio tufike checkpoint. Checkpoint itakuwa ya nne. So tumeshuka saa hii, tunatembea heading there, tunaenda hapo saa hii.
Tutigirwo biũ.
By the way, unaonanga Kenya venye saa zingine hii nini, hii traffic light ikiwa red unaonanga mtu anasukuma gari hivi apite. Huku huwezi pita, huku unagoja, watu wana discipline, unagoja hadi sasa iturn green ndio utembee. Sasa ndio sisi hawa tunaigoja hapa iturn green. So by the time tulikuwa tunafika hapa, simu zote zilikuwa zinaelekea kuzimia, zilikuwa zinaisha moto. Hii ndio checkpoint. Checkpoint ni ile place watu walikuwa wana meet before waingie East or West Berlin. Ilikuwa very important during the Cold War time, na hapa ndio watu wengi from East Berlin pia walikuwa na try kupotelelea. Anyways, just Google for more information, kwa sababu mimi na historia hatu amba, eh? Hatu we. Anyways, hapa ndipo ilikuwa mwisho ya hii video. This is how we ended our day. Alafu hapa kwa hii place tulipata watu wa kamari. Hawa watu wa patapotea. Unakumbuka wale watu mtu anapatanga huko kwa soko alafu anacheza patapotea. Anyway, asanteni sana, love you guys.